Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kimerejea rasmi jijini Dar es Salaam baada ya kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu dhidi ya KMC katika jiji la Songea katika uwanja wa Majimaji na kuhakikisha wanajikita katika kinara cha ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 9, wakiwa na clean sheet 3, lakini wakiwa wanaongoza kwa kufunga magoli. Tumepata nafasi ya kufanya interview na mmoja kati ya viongozi, huyu si mwingine bali ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ni Hassan Bumbuli. Yeye ametuambia ni namna gani ambavyo Yanga wamejipanga kuhakikisha wanashinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao wameukosa kwa takriban misimu minne mfululizo.
Tupo na afisa habari wa Yanga Africans Hassan Bumbuli. Hongera kwanza kwa ushindi wa jana.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mzuri, ushindi wa ugenini ambako sisi ni kama nyumbani tu, lakini ndo mambo yalivyo.
Okay, KMC walipeleka mechi kule na kule ndo walipopanda daraja wakasema kwamba Yanga naenda kule hatoki, lakini jana tumeona performance ya Yanga, mlipata magoli mawili mpaka half time kwa mnaongoza, lakini pia mkaweza kulinda magoli yale mpaka mpira unaisha. Kila siku performance inazidi kukua Yanga, lakini ambacho kinaongeleka kila siku kwa hapa pumzi inakata. Ile ni plani ya mwalimu ambaye amepata magoli kipindi cha kwanza na kuweza kuyalinda, au tunaiweka vipi?
Ningeweza kusema muulize swali na kujijibu mwenyewe. Tatizo kubwa ni kwamba sisi tumekuwa makocha, sisi tumekuwa wachezaji wa mpira, yani tumekuwa tunajua kila kitu. Lakini yote kwa yote, baada ya kupata kwanza ilikuwa ushindi wa goli moja, baadaye imekuja timu inakata pumzi, tumeshinda goli mbili, bado kuna kilio cha timu inakata pumzi. Lazima tuheshimu mbinu za walimu pia wakati mwingine. Niliongea na kocha Nabi kabla hawajaenda Songea, akaniambia kwamba kwa hali ya timu za Tanzania huwezi ukacheza kufanya pressing dakika 90, haiwezekani. Kwa hali ya wachezaji tulionao hata duniani hakuna timu ambayo inaweza kufanya pressing kwa dakika zote 90. Kwa hiyo lazima kucheza kwa tahadhari, lazima kucheza kwa mbinu. Akaniambia kwa hali ya Tanzania tutaona tutakuwa tukicheza dakika 15 za mwanzo tunashambulia sana. Dakika 15 za pili tuna balance mchezo kulingana na mpinzani tuliyokuwa naye. Dakika 15 za mwisho za kipindi cha kwanza tutafanya pressing pia. Na ikiwezekana kulingana na aina ya mpinzani tuliokuwa naye, kipindi cha kwanza chote tunaweza tukafanya pressing ili tuweze kupata matokeo mapema. Kipindi cha pili tunajua tukipata matokeo ya mapema wapinzani watakuwa wanakuja kwa kasi kutaka kukomboa magoli na nini na nini. Tunachokifanya ni kuacha wacheze mpira mwingi kwenye zoni yao, wakati sisi tulikuwa tunalinda na kuziba mianya ambayo inaweza kuwapatia wao magoli. Dakika 15 za pili tutacheza balance game na dakika 15 za mwisho tutafanya pressing. Akasema nitaanza kuapply hizi mbinu kuelekea kwenye michezo inayokuja. Na nimeona kwenye mchezo wa KMC. Kwa hiyo kama mtu hajui mpira, mradi tu anataka kusema, atasema timu inakata pumzi. Lakini ukweli ni kwamba dakika 15 za mwanzo tulifanya pressing ya maana, tukapata goli mbili. Dakika 15 za pili tukaendelea kushambulia. Dakika 15 za mwisho kama uliona waliachiwa KMC kucheza. Lakini waliachiwa kwa maana ya kwamba hawakuwa na madhara. Na hata waliporudi walikuja kwa mbinu na nguvu zaidi kutaka kusawazisha magoli. Lakini tuliwaacha wakacheza, baadaye tukaanza kufanya pressing katika zoni yao na tukaacha mpira uchezo katikati mpaka mpira umekwisha. Kwa ni mbinu ya mchezo, hata Bakari Mwamnyeto alizungumza hivyo, akiamini kwamba kipindi cha pili walipewa maelekezo ya namna ya kucheza na kocha. Lakini kama kuna mtu anaamini kwamba Yanga inakata pumzi, aendelee kuamini kwamba Yanga inakata pumzi. Na tufahamu kwamba wale wachezaji mule uwanjani wanakimbia. Jifananishe na wewe kukimbia dakika 90 kama unaweza, au dakika 45 zote wewe unakimbia tu, uone kama pumzi yako itakuwa sawa sawa na ile ambayo ulikuwa umesimama. Lazima kuna sehemu utakwenda kwa kasi, kuna sehemu utatulia. Na ndio mpira unavyotakiwa kwenda. Na ndio mpira wa kisasa. Hakuna mpira wa anao anao. Sasa hivi Yanga wanapiga pa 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 na wanakwambia hawachoki uwanjani kwa sababu wanapiga pasi nyingi. Leo tulikuwa kwenye msiba wa Paul Godfrey, baba yake Paul Godfrey. Wachezaji wanasema sisi hatujachoka, tunashangaa tunasema wanachoka. Hatuchoki sasa hivi kwa sababu tunacheza mpira wa pasi nyingi kuliko Ilivyokuwa mwanzo, ukitaka mpira lazima ukimbie nao uende hivi, unachoka haraka. Lakini sasa hivi unafungua hapa, unaomba hapa, unafungua hapa, unaomba hapa, una relax, wenzio wanakwenda, wewe unatafuta chumba sehemu nyingine. Kwa hiyo hali iko hivyo. Ila anayeamini kwamba Yanga wanachoka aendelee kuamini hivyo hivyo, sisi tuendelee kuokota pointi tatu katika kila mechi tunayokwenda.
Okay, Bumbuli, swali langu la mwisho. Kuna post jana ulipost Instagram ukasema kwamba kituo kinachofuata ni hapa kwa Mkapa, mnacheza na Azam. Azam mchezo wa mwisho waliweza kuwafunga. Mnaingia na tahadhari gani kwa Azam FC ikiwa leo wamesafiri wameenda kucheza mechi ya kimataifa, watarudi nyumbani kujiandaa na nyie tarehe 30?
Yaani brother, Yanga aingie kwa tahadhari kwenye mechi na Azam. Hii ni ajabu kweli.
Wafunga.
Azam ndo aje kwa tahadhari. Kufungwa kwenye mchezo hakumaanishi kwamba we ni mnyonge au mdogo. Sawa? Manchester anafungwa, sijui nani Liverpool anafungwa, Barcelona anafungwa. Tena wakati mwingine anafungwa timu za ajabu ajabu tuna nyumbani pale pale. Sawa? Sisi tunaingia kwa kuwaheshimu tu Azam kama ni timu ambayo tuko nayo ligi kuu. Lakini hatuingii kwa tahadhari kwa sababu tunaona wanavyocheza. Wao ndio wanatakiwa wachukue tahadhari kwetu sisi ili tusije tukawapiga nyingi. Na tumewaambia Azam kwamba kama wanataka kufukuza kocha, wanataka kusimamisha mchezaji, wamsimamishe kabisa sasa hivi kabla ya huo mchezo, ili tusije sisi tukaingiwa dhambi, tukaingia lawama kwamba tumesababisha mtu kukosa ugali wake.
Okay, nakushukuru sana.
Asante.
Lakini pia tumeongea na Haji Manara, huyu ni msemaji lakini pia ni mhamasishaji wa klabu Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa upande wake anasemaje kuhusiana na ubora wa kikosi chao, lakini pia anamuongelea vipi Feisal Salum Feitoto, mmoja kati ya wachezaji bora sana wa klabu ya Yanga kwa msimu huu, na ameonyesha makali yake katika mechi tatu ambazo zimekwisha kuchezwa.
Mimi sisifii mchezaji mmoja, tunasifia shida labda kwa sababu Feisal tayari ameshakuwa brand, kwa hiyo ukimsema kidogo anakuwa. Kwa hiyo simzungumzii Feisal, nazungumzia wachezaji wote, nazungumzia wachezaji wote ambao wanaitumikia timu yetu na hata wachezaji wengine, nasifia mbona wachezaji wengine wa timu nyingine.
Unazungumzaje goli la Feisal?
Of course, the fantastic goal, the amazing goal ambalo ni nilisema ni $1 billion. Yes, goli lake ni goli bora sana, pengine linafaa kushindanishwa tuzo ya goli bora la lilofungwa mwezi huu katika mipira yote, yani mechi zote duniani. Hakuna goli bora lilofungwa kama na Feisal Toto kwa mwezi huu mmoja. Yani no one. Hakuna mchezaji aliyofunga goli bora. Unajua kupiga shoot kama lile, kwanza lazima mchezaji ambaye unacheza timu ambayo una uhakika wa kula mara 5 mpaka mara 4 kwa siku. Kama huwezi kula mara 4 mara 5 huwezi kufunga goli kama lile. Feisal Toto ni kitu kingine, unazungumzia mchezaji mkubwa sana sasa hivi. Yaani Feisal Toto ni kama kuchanganya midfield wote wa timu nyingine ambazo zinacheza hizi mashindano ya kuombea na Mungu haya ya kichupli chupli kwa kifupi.
Haji, mechi inayofuata ni dhidi ya Azam. Pengine kuna kitu ambacho mmejipanga.
Tough game tunakwenda, tutakuwa, hii ni game maalum, tutakuwa na mpango nao maalum, na kuanzia wiki ijayo tutatengenezea mikakati yake ya kuipromote ya kiufundi, tutafanya coaches sisi au idara yetu sisi tutafanya kazi ya kuitangaza. Ni mechi ambayo ni kubwa kubwa mno, na Azam wanacheza vizuri, timu yao nzuri, itakuwa mechi yenye heshima, wana kikosi bora, wamesajili vizuri sana, ni mechi nzuri kuiangalia. Kama kuna mtu anatakiwa afikirie kichwa kiangalia mwisho wa mwezi huu tarehe 30 ni kuangalia mechi baina ya Young Africans na Azam. Sweetest match ambayo haijawahi kuchezwa kwa msimu hii. Mechi nyingine tumecheza na wale jirani zetu kwa wanaomba Mungu. Hii itakuwa.
Nikushukuru sana.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuongea na Feisal Salum, ametuambia namna gani ambavyo amejipanga kwa msimu huu na ubora huu ni nguvu ya soda au ataendelea kuonyesha ubora huu katika mechi zinazokuja. Huyo hapa Feisal Salum.
Kawaida yangu.
Kwa kawaida yako kwamba umeshazoea.
Nishazoea. Nafanya sana mazoezi, ndio maana nakuwa nikifika maeneo fulani nikijua nikifika maeneo haya natakiwa nifanye kitu fulani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Goli lako na zawadi ni kwa nani Feisal, goli lako lile?
Goli langu lile ni zawadi kwa mamangu mzazi.
Kwa nini?
Kwa sababu nampenda sana mamangu mzazi.
Wengine huwapendi?
Nawapenda, lakini yeye ndo zawadi yake kubwa kwa sababu alipata mtihani kidogo, kwa hiyo nimemzawadia zawadi hiyo.
Mlikutana na goalkeeper Farouk Shikalo ambaye aliwahi kuwa kipa katika timu ya Yanga. Pengine hii ilikuwa rahisi kwenu ama ngumu kwenu?
Ngumu kwa sababu Shikalo anatujua vizuri na anaijua timu yangu, kwa hiyo kwa sababu alikuwepo hapa, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Lakini sisi wenyewe kama wachezaji tulikuwa tushamzoea kwa sababu tunafanya sana training ya kupiga sana, kufunga, kwa hiyo tushamzoea.
Feisal, tunafahamu kwamba mchezo unaofuata dhidi yenu ni Azam FC. Pengine hii imejipangaje?
Mchezo unaokuja sio rahisi, ni mgumu kwa sababu Azam pia wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo mchezo sio rahisi. Kwa hiyo mambo watu mwachie mwalimu itakuwaje.
Feisal,
Ndoto yako Feisal vipi ya kucheza soka nje? Ipo hiyo ama ndo tukuone tu Yanga misimu yote?
Hamna, hakuna mchezaji yote ambaye anataka kutoka nje ya Tanzania. Wachezaji wengi wanatamani kucheza kutoka nje ya Tanzania, kwa hiyo nadhani muda tu, muda ukifika inshallah nitaondoka.
hili limekuwa likizungumziwa sana kwamba Feisal muda wake wa kwenda nje umefika. Hii unaizungumziaje?
Ni kweli, lakini wacha tumwachie Mungu. Mungu ndiye anajua kesho yetu, sio wacha tumwachie Mungu.
Vipi kuhusiana na kikosi cha Yanga sasa? Mmeimarika kwamba msimu huu ubingwa upo?
Mashabiki wa Yanga waendelee kutusupport na timu yao nadhani wanaiona. Kwa hiyo kila siku zikienda timu yao inazidi kubadilika, kwa hiyo kwa uwezo wake Mungu tutapata ubingwa msimu huu.
Mara nyingi watu wanazungumza kwamba kipindi cha kwanza wao wanacheza kwa nguvu sana, alafu kipindi cha pili Yanga kama inarudi tena down. Huwa shida inakuwa ni nini kwa upande wa wachezaji?
Kwa upande wa wachezaji hamna, kwa sababu mwalimu ana plani yake, kwa hiyo tunafuata plani ya mwalimu, kwa sababu sisi tunacheza kwa sababu hatutaki kuruhusu goli. Kwa hiyo sometimes timu tunacheza nao wanakuwa na wenyewe wanatafuta goli, wanakuja kwa kasi, kwa hiyo sengine sometimes ni jami. Na hivyo.
Labda Feisal, unaitazama wapi nafasi yako Yanga? Nafasi yako unaitazama wapi?
Kila mchezaji anataka nafasi Yanga. Kila mchezaji anataka nafasi. Kwa hiyo mchezaji anataka uendelee kuonesha nini uwezo mzuri na mwalimu aendelee kukuamini kila time.
Shukrani.
Asante sana.